Swala la Juma. Juma alikuja ofisini kwangu. Juma aliniambia mambo mengi sana. Alisema kwanza saizi biashara zake zimesimama na zimekufa kabisa, hana mwelekeo wala hana kazi, na akawa ameniomba mimi nimtafutie kazi au nimpatie kazi walau ofisini kwangu. Lakini pia akawa anaomba nimpe kimtaji kidogo angalau aanze kudunduliza maisha yake. Kwa kweli inaonekana ana shida sana, na mimi nilikuwa nimewaza nimpe kazi, maana kuna kampuni ambayo inahitaji mtu wa kuisimamia. Au unasemaje mke wangu?
Mimi nadhani mme wangu hapana, hapana. Yaani mme wangu kwanza mimi sitaki kabisa uwe karibu na Juma. Juma mimi namfahamu mme wangu. Sitaki umpe chochote au uwe na ushirikiano naye kwa vyovyote vile. Mimi sitaki mme wangu. Sitaki hata kusikia jina la Juma.
Hapana, hapana, hapana mke wangu, unakosea, unakosea sana. Unashauriwa usilipe ubaya kwa ubaya. Mtu akikutendea mabaya mlipe mema. Alafu pia kumbuka, ubaya aliyokutendea Juma ndiyo sababu ya mimi leo niko pamoja na wewe. Hebu fikiria mke wangu, hivi kama Juma asingekutenda au angekuwa anakutenda anajirudi, anakutenda anajirudi, mimi ningekupata wapi? Na hata kama ningekupata, unadhani ungekubali kuolewa na wanaume wawili? Isingewezekana. Kwa hiyo mi nadhani wewe hupaswi kuwa mtu mwenye hasira na malipizi mabaya kiasi hicho, lakini usinielewe vibaya na kuangalia wewe, maana wewe ndo mshauri wangu wa mwisho, mke wangu.
Unajua mme wangu, Juma ni mtu asiyekuwa na fadhila kabisa mme wangu. Yaani Juma ni mtu mwenye hasira, mwenye visasi. Isitoshe mme wangu, yaani umemwona ukamwonea huruma. Unafikiri na yeye anaweza akakuonea huruma baada ya kupata anachokitaka. Lakini kwambie kikweli, Juma hiyo roho hana. Hiyo roho Juma hajapewa kabisa. Nikwambie mme wangu, Juma ana roho mbaya sana. Juma ni mbinafsi. Shauri yako lakini, wewe ukipenda umpe kazi, ukipenda umpe pesa, lakini mimi simo. Yatakayotokea huko mbeleni mimi nimeshajitoa. Huo ni ushauri tu lakini mme wangu nakupa. Usiseme sijui mambo ya nini, vikaenda vikarudi, mimi sitaki. Fanya we kama wewe, lakini mimi hapana, kwa herufi kubwa mme wangu, hapana. Shemeji, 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 karibu sana, karibu sana shemeji. Jamani, karibu, unaonekana umechoka sana. Kaa basi shemeji, nimeshapika chakula kizuri kwa ajili yenu, nimeshawaandalia. Mtaenjoy sana leo. Kwa mara ya kwanza nimeandaa chakula kitamu sana shemeji.
Asante, asante shemeji. Kweli umeandaa vitu vizuri sana na kuona umejiandaa hata wewe pia umependeza, uko vizuri. Lakini shemeji, bahati mbaya ubongo wangu uko mbali sana. Yaani tunavyozungumza hivi ubongo wangu uko India umelazwa. Kwa hiyo niache kwanza, ubongo wangu ukisharejea kutoka kwenye matibabu nitakaribia chakula shemeji. Lakini asante sana. Hebu niache nikajipumzishe kwanza. Tutaongea baadaye shemeji yangu. Niache tu, niko vibaya shemeji. Wala usinichukulie vibaya, ila niache tu. Niache tu shemeji, niache.
Ubongo wako India? Au mimi nimesikiaje? Au nimesikia vibaya? Mme wangu, mme wangu umesikia hiyo lakini?
Ah, shangaa na wewe. Nakwambia unaweza ukawa unaona watu wanatembea au wako maofisini, kumbe akili wameziacha nyumbani. Ndo uone sasa huyu ubongo wake kashausafirisha huko India, umelazwa, unafanyiwa matibabu. Ndo jiongeze sasa, wasi ni mtu mkubwa.
Ah, huyo si ni Katunzi huyo? Ona, ona, anatolewa nje. Ona, anasukumwa. Sasa alikuwa anafanyeje? Alikuwa anafanyeje hapa? Alikuwa anatufuatilia au alikuwa ananifuatilia mimi? Ah, kumbe ametoka, yuko huru. Sawa, nilitamani utoke, lakini sio kwa kipindi hiki. Sawa, sawa.
Ngoja, dawa yako iko jikoni.
Ah, sawa sawa, nimekubali kusukumwa, nimekubali kutukanwa, kusukumwa na kutishiwa kupelekwa polisi, sawa, kisa ana. Lakini ninakaa hapa nje niwasubirie, nitajua tu mnaishi wapi. Nataka nijue mnaishi wapi. Hapo ndo movie itakapoanzia, picha litaanzia hapo hapo.
Oh mwanangu, kiukweli sasa hivi tunamshukuru Mungu, maisha yanatuendea vizuri. Yaani kazi yako mwanangu, ishikilie kabisa. Ishikilie kwa mikono miwili, usiichezee kazi mwanangu. Sasa hivi tuna maisha mazuri, tunaendelea vizuri. Jamani, Mungu atupe nini sasa? Tulikuwa tunajidanganya na kwenda kwa waganga. Kumbe waganga mwanangu ni waongo tu. Waganga hamna wa ukweli. Na wenyewe wanatafuta pesa kama sisi. Aise, tungejua mwanangu, hata tusingepoteza muda. Lakini basi kwa sababu yameshaisha mwanangu, mimi nakuhusia hiyo kazi ishike, ishike mwanangu, usifanyie mchezo. Achana kasa mwanangu na mambo mengine. Sasa hivi fanya kazi tu. Umesikia binti yangu? Ni kweli mamangu unayoyasema. Kiukweli sasa hivi tuna unafuu sana wa maisha. Hatuwezi tukasema sisi ni maskini, hapana. Hii kazi mama imenisaidia sana. Lakini mama, mwanao kama unavyonijua, nishaharibu huko, hata sijui kama watanifukuzia mbali au watanisamehe. Mamangu, sina hapa natembea. Nakuwa natamani nilie, nilie muda wote, labda wanaweza wakanisamehe. Na hapo hata bado sijarudi tena ofisini. Mama, kuna kitu nimekifanya. Naomba tu tukifika nyumbani mamangu nikusimulie ili nijue naanzia wapi. Yaani mama, kwa kweli basi tu mamangu.
Nashukuru sana kwa ushirikiano, tumeweza kumaliza hili jambo vizuri sana na mambo yamekuwa kama venye tulivyokuwa tumepanga. Sasa kilichobakia ni mikataba ya kazi. Masuala ya eneo lenye tushamaliza. Ilichobaki sasa ni ubia pande zote mbili, pande za kampuni yako na kampuni yangu. Okay, sawa sawa, nimeshakuelewa, lakini pia inabidi nikuambie kitu kimoja kwamba mimi ni mwakilishi upande wa Sophie Trade Motors. Kwa hivyo na sisi pia tulitamani tuwe na partnership upande wa eneo. Nadhani pia hili nitaliwasilisha kwa bosi wangu. Ni vyema sasa nawe pia utatuma mwakilishi kwenye kikao chetu kidogo cha ndani. Wawakilishi ninao wengi sana, hakuna tatizo. Hilo nitalifanya, liko chini ya uwezo wangu. Muhimu ni kushukuru tu kwamba kazi imekwenda vizuri. Asante sana. Baby, tunaweza tukaenda. Samahani kama nimekuweka sana hivi, lakini ni vile mambo ya kikazi yanavyokuanga. Lakini usijali, kila kitu kiko sawa na tumemaliza vizuri kabisa. Lakini kuhusu mambo ya kutia sign, nitakupa mwaliko, utaenda kwenye vikao vya ndani. Vikao vya ndani mimi sintoenda, utaenda ukaniwakilishe wewe. Wewe ndo utamaliza kila kitu huko, because I trust you.
Sawa kipenzi changu, nashukuru, nashukuru sana. Nakuomba sasa tuondoke. Nahisi kuna kitu hakijakaa sawa, hakijakaa sawa kabisa. Twende mpenzi, twende.
Vitu gani hizo? Ni vitu gani hizo? Huwezi niambia hapa sasa?
Hapana mpenzi, wewe twende tu, twende. Sio vitu vibaya sana, wewe twende, nitakusimulia huko huko tukifika nyumbani. Twende kipenzi.